Na starehe. Haleluya, watu wa Mungu. Ndivyo hivyo Wakristo leo tunakuja mbele za Mungu. Mungu tusaidie tupate kazi, Mungu tusaidie tupate hiki, lakini pale tunapokipata tunahama kabisa na kwenda kufanya yale ambayo tunajisikia sisi. Mungu nibariki, Mungu nibariki, alafu kisha kwisha kubarikiwa unaacha tena zile baraka, unarudi tena kule kwenye laana. Mungu, nimesumbuka miaka kadha wa kadha sijapata mtoto, ndoa yangu haina amani, ndoa yangu haina furaha. Mungu nisaidie. Mungu akakusaidia, Mungu akakubariki. Baada ya kupata mtoto umetulia nyumbani. Mpendwa, vipi, mbona huji kanisani? Unajua mtoto ananisumbua siku hizi. Mtoto anakusumbua usije kanisani? Unakuja unalia, Baba niombee mimi, kila ninalofanya halifanikiwi, kila nikipata kazi inakoma, baba anasumbuka na koli inakauka, anafanya maombi unapata kazi. Baada ya kupata kazi tu, mpendwa, mbona huji kanisani? Unajua majukumu, alafu muda wa kupumzika ni mchache sana. Kazi zimenibana sana sana sana. Yaani hata hapa kwenyewe mara unasikia simu, si unasikia, si unaona simu inahitajika Kasulu sasa hivi, huyo unaondoka, kwa sababu hujajua nini la kuamua. Hujui umeamua kitu cha namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto alipochukua zile mali akaenda kutapanya huko, zilipoisha, Biblia inaniambia kwamba alianza kutaabika, alianza kusumbuka, ni wapi nitapata msaada? Akajitokeza Msamaria mmoja mwenye mifugo yake kama pale Katubuka, akamwambia, nina nguruwe zangu hizi, walishe. Ndivyo wengi pia tunavyofika. Unapobarikiwa, ukipata zile baraka zikikuchanganya akili, unapotea kabisa. Unarudi tena kule kwenye hali iliyo mbaya zaidi. Nimeshuhudia, nimeona. Mtumishi, niombee, nina karama fulani, ninatamani niombe, natamani niimbe, nisaidie na mimi niweze. Pale alipobarikiwa ile karama tu ya uimbaji, pale alipobarikiwa ile karama ya kuinjilisti, lakini alipoona ya kuwa yeye ni yeye, anaanza sasa, anaingia kwenye bongo flava, anaingia kwenye madanguro, anaingia kwenye singeli. Ile karama aliyoipata madhabahuni haitumii tena kwa maamuzi yale madhabahu, anayatumia tena kwa maamuzi mengine. Anashiba, amesaza kile alichobaki. Katika kula kuna wengine tunadondosha, kuna wengine katika kula unakuta anakuwa kuna mate, yani vile vitu vya ajabu. Hiyo ni kwa mwanadamu. Sawa sawa? Hiyo ni kwa nani? Mwanadamu. Nguruwe yuko vipi? Nguruwe yuko vipi? Wangapi tushaonaga nguruwe akila? Mimi nishai kushuhudia kipindi nasoma Moshi, nilikuwa naendaga kwa bibi yangu, nilikuwa ninaona bibi alikuwa anafugaga nguruwe. Nilikuwa ninaona vile nguruwe akila anaingiza na miguu. Nguruwe akila anafanya mambo ya ajabu, anaenda kukanyaga tena kile kinyesi, anakuja nacho kule tena kwenye chakula. Yule mwana ndipo alipokuwa anafanya huko, ndipo alipokuwa anakula pamoja na makombo yale ya nguruwe, ndicho alichokuwa anakula. Inasikitisha sana. Ndipo alipokuwa anaenda kule anasubiri nguruwe ale ashibe, ndipo na yeye ajipatie kile chakula. Acha. Nikawa nasoma ile andiko, nikajiuliza ni vitu vya namna gani? Ni mambo ya namna gani? Ni fedhea, ni aibu ya namna gani? Alikaa akajiuliza yule bwana, pamoja na miaka yote ya kula na nguruwe, akakaa, Biblia inasema akajiadhimu moyoni mwake, akamkumbuka baba, akasema nitafanya maamuzi ya kurudi kwa baba yangu, nitafanya maamuzi nirudi kwa baba yangu. Kuna watumishi wengi wanakula na kusaza kule, wanakula na kusaza kule, wanafanya vyovyote wawezavyo. Inakuaje mimi leo nateseka na Ameamua kuyafuata yale anayotaka yeye, ameamua kuwafuata wale marafiki zake yeye, ameamua kuwafuata wale ndugu zake yeye. Lakini acha nikwambie, yapo maamuzi ambayo unataka kufanya siku ya leo, yapo maamuzi unapaswa kufanya siku ya leo ya kurudi tena kwa Baba mpendwa, ya kurudi tena kwa Baba mpendwa, maana Baba anakuita leo, maana Baba anakuita leo. Iko sauti ya upole, iko sauti yenye rehema ambayo inakuita mchana huu wa leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwana mpotevu alipotazama, akatazama akasema, ni watumishi wengi sana kwa Baba, acha nirudi. Acha nirudi kwa Baba, acha nirudi. Wakati anaadhimia hilo moyoni mwake, akashika akaachana na zile nguruwe, akaachana na yule Msamaria, pamoja amemsaidia lakini aliachana naye. Akaamua kurudi kwa Baba. Biblia inatuambia angali akiwa mbali, Baba nadhani ilikuwa ni jioni jioni hivi. Mimi nilifikiria hivyo usiku. Nilidhania ni jioni jioni hivi. Kwa hiyo baba nikakumbuka na wazee walivyo, wana viti vyao fulani hivi, waga wanakaaga navyo nje kupunga hewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa inawezekana. Ina nini? Inawezekana. Inawezekana. Baba alikuwa amekaa kwenye kiti chake fulani nje anapunga hewa. Usikute alikuwa hata na kinywaji fulani, alikuwa anashushia tu, anatafakari, ni mwanangu yuko wapi? Mwanangu ameenda wapi? Akawa anajiuliza. Akawa anajiuliza. Biblia inatuambia baba alipomtazama angali mbali, alinyanyuka kwenye kile kiti, akamtazama, akamkimbilia mwanae, akamkumbatia, akasema, jamani mwanangu amerudi, jamani mwanangu yuko hapa, maana alikuwa amekufa, sasa yuko hai, alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Inawezekana ulikuwa umekufa, Bwana anataka kukufanya uwe hai tena. Inawezekana ulikuwa umepotea, Bwana anataka kukurudisha tena, maana Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa rehema, Mungu amejawa fadhili, yuko tayari kukupokea Jumapili ya leo. Yuko tayari. Baba alipomtazama kijana wake akasema, kijana wangu nimekumisi sana, kijana wangu nilikukumbuka sana, wewe ni mwanangu kati ya watoto wangu, wewe ni uzao wangu kati ya viuno vyangu, acha nikukumbatie. Baba akasema hapana, huyu kwa kuwa ni mwanangu tu. Akawaita wale watumishi wengine, jamani, kaleteni vazi mumvike huyo, mleteni viatu mumvalishe huyo, mleteni na ile pete mumvalishe huyo. Acha cha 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 cha. Baba akachachamaa akasema tena, na yule ndama, yule ndama, yule aliyenona, sio yule mwembamba, aliyenona, aliyenona, ndama aliyenona. Baba akasema yule ndama aliyenona mleteni hapa achinjwe, maana mwanangu amepatikana, mwanangu amepatikana, mwanangu amepatikana, mwanangu amepatikana. Hakutazama alienda kufanya nini kwenye zile mali, alienda kufanya udanguru wa namna gani kule, alienda kufanya umalaya wa namna gani, alienda kufanya uzinzi wa namna gani, alienda kufanya utapeli wa namna gani. Lakini alichojua, huyu ni mwanangu alikuwa amepotea, sasa amerudi tena. Huyu ni mwanangu alikuwa amekufa, sasa huyu hai. Ndicho baba alichokijua tu. Yuko baba mahali hapa anatamani tena urejee tena kwa upya, anaita kwa upendo, kwa upendo. Biblia ikasoma tena ile Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Sikiliza, Mungu anakupenda, ndio maana alimtoaga Yesu. Asinge kupenda wewe, asingemtoaga mwanae, na asinge kuwepo upendo, sidhani leo tungekaa kwa pamoja hivi. Sidhani. Sidhani. Sidhani kabisa. Sina huo uhakika. Japo tunasoma vitabu vingine vinasema kuwa Waafrika tulikuwa na dini zetu, lakini sijajua kama zile dini zetu walizokuwa nazo mababu kule zingetufanya tuwe kwa pamoja hivi. Sijajua. Kwa sababu ninapotazama dini za watu wengine, ninapotazama, sio kama hivi vitu vinafanyika duniani kote. Chochote unachokiona kimetokana na Biblia. Chochote kile, sheria yoyote unayoiona, iwe ya nchi iwe ya wapi, imetoka kwenye Biblia. Tafuta sheria yoyote ile ambayo unaiona ipo kwa serikali, haipo kwenye Biblia. Ukiikuta haipo, nitakwambia Mungu hayupo.
Kila kitu kimetokana na Biblia. Ukisoma Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12, ukianzia ule mstari wa 5 kuendelea pale, Petro akiwa gerezani, malaika akati anampiga kumwamsha, kitu cha kwanza kumwambia, vaa viatu vyako. Kuna siri kubwa sana kwenye viatu vyako. Haleluya. Na katika kutembea peku kuna mawili. Kuna la kwanza, unaweza ukawa mfungwa, lakini la pili ni utawala. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kinachanganya, lakini ni somo kubwa sana. Nilishai kuchunguliaga notes fulani za baba, ana hilo somo nadhani analiandalia semina. Bwana asifiwe sana. Akija kukwambia iko kitu, usikose. Nakushauri usikose. Usikose. Bwana asifiwe sana. Biblia, Yeshua aliambiwa hivi, zitakapokanyaga nyayo. Nyayo ziko kichwani. Ziko wapi? Miguuni. Kuna siri nzito sana kwenye miguu yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hilo somo baba atakujaga kulifundisha. Mimi ninaamini, nadhani anaendelea kulipika zaidi. Ile pete ni upendo, ilikuwa inaashiria upendo. Kuna pete imeungaunga. Nani ashaye kuvaga pete imeungaunga? Ukivaa pete haionyeshi mwanzo wake wala mwisho wake, si ndivyo? Si ndivyo wapendwa? Ndivyo baba alivyomuonyesha yule kijana wake. Hili ni pendo la kwangu, halina mwanzo, halina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati yule kijana anasogea sasa kwa baba, amepewa hivyo vyote. Amepewa huo uthamani, amepewa huo upendo, amefunguliwa kwenye vile vifungo. Sikiliza, utakaporudi kwa baba lazima tu vitatokea vikwazo. Makwazo hayana budi kuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makwazo hayana budi kuja. Sasa yule kijana alipokuwa yuko na baba anaendelea kufurahia. Baba nadhani alikodisha na mziki kabisa kwa Karemazo. Akamwambia Karemazo, niekee mziki hapa maana mwanangu amepatikana. Kijana wake ametoka zake huko, yule mkubwa sasa anakuja anasikiliza mziki kule. Watu wanapiga sifa. Usikute hata na seti kipindi hicho alikuwa kwenye ile roho, akawa tu anapiga zake mapambio. Ile nyimbo ya Kiha ile. Acha wale. Unafanyaga wamama wote hapa hivi wachanganyikiwe kabisa. Wakati wale watu wanaendelea kufurahia kwa mziki, yule ndama aliyonona amechinjwa. Watu wanakula na kunywa kwa sababu ya yule aliyepotea amepatikana, yule aliyekufa amefufuka. Yule kijana akasema, baba amekosea sana. Haiwezekani mimi kukaa naye siku zote mahali hapa. Mimi nimekaa naye, nimetumika na yeye. Kwa nini hajawahi kunichinjia mimi hata mbuzi? Yule sikachinjwa ndama, yeye aliuliza hata mbuzi. Hata mbuzi baba hajawahi kuchinja. Inakuwaje? Nikiwa na maana gani mchana huu wa leo kwako? Kuna Mungu, muda huu Mungu anatamani urudi kwake. Anatamani tena kukurudishia ile thamani uliyokuwa nayo. Anatamani kukuonyesha ule upendo uliokuwa nao. Anatamani kufungua vile vifungo ambavyo vimekukamata. Lakini pale atakapokufungua, pale utakapofurahia, kuna wakati watu wengine watasimama, watasema, Mungu kwa ajili gani umefanya hili kwa huyu? Usiogope, usifadhaike, maana maamuzi unayoamua leo yapo sahihi katika jina la Yesu. Huo uamuzi unaoenda kufanya leo uko sahihi katika jina la Yesu. Haya maamuzi ya kurudi tena kwa Baba uko sahihi katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana usio wewe personal, usio wewe binafsi umepotea, lakini hata kazi yako inawezekana imepotea. Hata biashara yako inawezekana imepotea. Hiyo ndoa ambayo unaing'ang'ania inawezekana pia imepotea. Baba anaitamani tena irudi tena. Baba anaiita tena. Kuna thamani ambayo ilikuwa imepotea. Kuna upendo ambao ulikuwa umepotea. Kuna vifungo ambavyo vilikuwa vimefungwa. Baba anatamani avifungue tena. Baba anatamani kurejesha huo upendo tena. Baba anatamani kurejesha ile thamani uliyokuwa nayo. Ile thamani Mungu anairejesha tena katika jina la Yesu. Na mstari ule wa 29. Nadhani tutaenda mpaka 30. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakuita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Njoni, njoni, njoni kwangu ninyi nyote. Kuna wakati unasumbuka sana, kuna mzigo ambao uko nao, kuna kitu ambacho kinakutesa kwenye maisha yako. Ipo saa ya leo Mungu anakuita tena uje. Kuna nira fulani ambayo umefungiwa, Mungu anatamani tena, njoo mwanangu, njoo, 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 njoo mwanangu. Ni wakati wa Bwana, wakati uliokubalika ni sasa, sio baadaye. Kuna mzigo unakutesa kwenye maisha yako, kuna jambo linalokusumbua kwenye maisha yako. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Wastahili. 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 Wewe Bwana. Wastahili. Sogea mbele, sogea mbele. Usimwonee aibu jirani uliokuwa naye. Usimwonee aibu rafiki uliokuwa naye. Maana hana msaada. Hana msaada kwenye maisha. Wastahili. Wewe Bwana.
Kupokea utukufu.
Wakisema wastahili wewe, wastahili, wastahili,
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
wastahili wewe Bwana, wewe wastahili, wastahili, wastahili.
wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.
Nasikia kuna mtu ana mzigo mmoja, mzigo wa maisha yake. Huu ni mwaka wa 7 sasa, ni mwaka wa 7 sasa, ni mwaka wa 7 sasa, ana hilo tatizo. Wakati wa Bwana ni sasa, ni wakati wa Bwana sasa. Umezunguka kwa waganga kienyeji hawana msaada, umeenda mahospitalini hawana msaada. Wakati uliokubalika ni leo. Baba anakuita, Baba anakuita. Iko sauti ya upole inayokuita ya Baba, iko sauti ya upole inayokuita. Maana Baba alikutazama akajua, akatambua kwamba wewe ni mwana kati ya watoto wake. Akatazama ule upendo aliokuwa nao kwako, anakuita tena, anakuita tena. Baba, ni wakati wa wewe kurudi, wakati wa wewe kurudi kwa Baba, wakati wa wewe kurudi kwa Baba. Hiyo nira uliyokuwa nayo kwa Baba ni laini sana na ni nyepesi. Huo mzigo uliokuwa nao kwa Baba ni mwepesi. Robosa kayata. Baba anakuita tena, Baba anakuita tena. Inawezekana ukaona aibu mahali hapa, lakini Baba anakuita.
Kulaji, unaweza ukawepo hapa mchana wa leo, umesimama katika madhabahu hii, unahisi ulikwenda mbali sana na Mungu, unahisi ulitenda mambo ambayo yalikufikisha mbali na uwepo wake, unahisi hukuwa tena karibu na ukuu wake na mkono wake na ulinzi wake. Wakati mwingine ulihisi umepungukiwa ulinzi. Umesikia sauti hii iliyokuita kwa Yesu Kristo. Baba yetu ni Yesu Kristo. Yeye anatazama, anaangalia umefika wapi, unafanya nini.
Anapoona umerudi, umerejea, anafurahi, anafarijika. Anapoona umefanya maamuzi kwa hekima, kwa busara, kwamba maisha unayoishi sio maisha sasa, wala hayastahili, bali yamepunguza heshima, furaha uliyokuwa nayo, amani uliyokuwa nayo. Unapofanya tathmini ya mapito unayopitia, nitaishi maisha ya uaminifu kama vile niko karibu na kanisa, kwa sababu Yesu yuko pale anakuona na kutazama. Ninyi mlifika mahali hapo, ikiwa una huo mzigo, Yesu anasema uje kwake, na umekuja na huo mzigo, ni wakati wa kumpa Yesu huo mzigo, na ni wakati wa kuamua kuacha, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kumkabidhi yeye. Toba inatoka kwenye moyo wa mtu. Moyo uliamua kutubu na kugeuka, utafarijiwa. Sasa mtasema, pigeni magoti, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu aliye hodari. Haijalishi ni mzigo gani umebeba. Kuna wakati kuna mizigo haiwezekani, akili zetu haziwezi. Kuna wakati unabeba mzigo ambao akili yako hauwezi. Kuna wakati unabeba gunia ambalo ni gunia la misumari linakuchoma. Tasema na mimi haya maneno, e Bwana Yesu ni msaada wangu. Nimesikia maneno yako mchana wa leo, na Roho Mtakatifu amesema na mimi. Nimekuja mbele zako e Bwana, ni mimi yule niliyekuwa mbali hata nikafika kula chakula cha makombo ya nguruwe, nikapoteza thamani kama mwanadamu, nikafananishwa na mnyama wakati mimi ni mwanadamu. Nimekugeukia e Bwana, nimekukimbilia e Yesu, nimerudi kwako e Bwana, naomba unipokee, univike, unistiri zaidi ya yote, nivue kila aina ya utumwa katika moyo wangu, nafsi yangu, katika maisha yangu. E Bwana, nisamehe, nitakase, nisafishe mzigo nilio nao, maana ni mzito kuliko ninavyoweza. Roho Mtakatifu nioshe, damu ya Yesu nitakase, nisafishe. Andika jina langu katika kile kitabu cha heri, kitabu cha uzima wa milele, kitabu cha watu waliokubalika na wewe, waliochaguliwa na wewe. Nipe neema ya kusimama katika wokovu, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kusimama, nipe neema ya kustahili. Ninajua e Bwana, utakaponipokea, yupo atakayesimama kinyume na mimi, ataanza kunifuatilia ili anirejeshe nilikotoka, ili nisipate heshima ulionipa, ili nisipate ninachostahili kupokea. Baba nisaidie, Mungu nipiganie, Mungu nitetee, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu na mama huyu. Mtakase, muoshe, msafishe, msaidie kusimama popote alipokuwa mbali moyo wake, mahali popote alipokuwa amefika, kwa jina la Yesu, mahali popote alipokuwa amekwenda, iwe ni kimawazo, iwe ni kimwili, kihisia, kifikra, kimtazamo, kiimani, Yesu mrejeshe kwa damu ya Yesu katika pendo lako. Mrejeshe kwenye upendo wako, maana wewe ni pendo. Mvike pete ya upendo, mvike pete ya amani, mvike pete ya furaha, mchinjie ndama aliyenona, mchinjie, onyesha furaha yako na furaha ya wokovu. Komboe Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kumsafisha na kumimalisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Geuza moyo wake, mfalme wa falme, futie makosa yao wote kwa jina la Yesu aliye hai.
Wafutie makosa yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Neema yako Bwana Yesu Kristo inapita neema zote kwa jina la Yesu aliye hai. Na kushukuru kwa ajili ya baba huyu, mfalme wa wafalme, mwokozi wetu, ambaye anaendelea kuonyesha kunyenyekea mbele zako. Na tazama leo yuko mahali hapa. Ishara ya kupiga magoti ni ishara ya kuvunjika, ishara ya kurudilia msalaba, ishara ya kuhitaji mkono wako na ukombozi wako na tumaini lako wewe Bwana Yesu mfalme wa amani. Hatua yoyote aliyoipiga kurudi nyuma kiimani, pengine kihisia, kifikira, kimtazamo, vyovyote itakavyokuwa, Jehova wewe unajua. Naomba ukamrejeshe sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Maana ulisema na yule mtu pale msalabani aliyehitaji mkono wako na muweza wako na msaada wako, ukamwambia leo hii tutakuwa wote peponi. Mhakikishie baba huyu ya kwamba utakuwa naye hata utimilifu wa dahari, utaendelea kuwa naye, mtakase, msafishe. Nasimama kinyume kila aina ya roho katika jina la Yesu aliye hai. Roho za mababu, roho za kifamilia, roho zote za ukoo, roho za mazingira anapokaa, roho za mazingira ya kazini, katika jina la Yesu aliye hai, na vunja vunja na haribu na bomoa katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nimemng'oa katika jina la Yesu. Mbali na hilo, nimempanda Jehova katika ardhi na nchi yako ambayo ni kanisa lako. Mbele zako Bwana wamesimama na wameketi malaika wako na watakatifu wako, maana mbingu zinafurahi bado watu wako wanapogeuka kama maamuzi aliyofanya huyo kijana, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu mfalme wa amani, una watu wako wanaokuhitaji, una watu wako wanahitaji mkono wako, una watu wako wanahitaji ukombozi wako, una watu wako wanahitaji kuimarishwa na wewe, kuponywa na wewe. Baba, wasaidie kusimama, wasaidie kusimama, maana umesema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la maandalizi yao, matokeo ya maandalizi yao yanatoka kwako. Nani mwingine anaweza kuwasaidia kusimama? Ni wewe Yesu uliyekufa msalabani, ni wewe Yesu uliyeteseka, ni wewe Yesu uliyeumia, ni wewe Yesu uliyezalilishwa zamani za Pontio Pilato, ni wewe Yesu uliyevaa taji ya miiba. Maana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, wao wamepona, wao wametolewa kwenye mizigo, wao wametolewa kwenye mizigo na mateso ya dhambi, wao wamerudishwa katika mwanga na neema na tumaini. Kwa kupigwa kwako Jehova, rehema zako zikatawale katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wako ni wa ajabu. Wewe ndiye yule Mungu ninayekuomba, ambaye mtu mmoja Mwafrika wa zamani ambaye amepata heshima ya kuitwa miongoni mwa mababa wa kanisa, anayeitwa Agustino. Miaka kadhaa alitembea na wewe, miaka kadhaa alisimama na wewe,